Masanja Television.
Na mtazamaji wa Masanja Television, jina langu ni Chazi Vigero, lakini pia leo nakuletea moja kati ya interview kubwa sana exclusive inaita, nikiwa na mtu mzima ambaye almaarufu ni msanii wa muziki ya kizazi kipya, anafahamika kama Dudu Baya, lakini pia ana jina lake maarufu zaidi, naweza tukumsikia. Na bro.
Konki, Konki, Konki Master.
Bwana, niambie hivi hii idea ya Konki ilikuja vipi kwanza mpaka ukaanza kuja na idea ya Konki?
Majina yangu yote yana sababu. Nilipojiita Mamba ilikuwa baada ya nyimbo zangu kufungiwa 2006, nikasalitiwa na hadi na marafiki wasanii wenzangu, kwa sababu nilikuwa nawaambia bwana, wasanii wa nje wanalipwa hela nyingi, kwa nini tusiwe na umoja, tusiwe na mgomo? Wakaingia mitini. Nikaendelea kusurvive mwenyewe. Baada ya miaka miwili mitatu nikajiona mimi ni mamba, kwa sababu sikutetereka. Baada ya muda zikaja hizi skendo, mara kamtelekeza mamake mzazi, mara kamkata masikio. Shasikiaga wamesema Dudu Baya mkata mamake masikio, wakati mamangu ana masikio yote mawili pale Kisesa. Kwa hiyo hawa ni maadui ambao walikuwa wanataka mimi kunichafua. Wakapo wamemchukua mtoto wangu ile pamoja na mamake, wakampanga wakapelekana kwa Kobichi kwamba mtoto wa star Dudu Baya anauza miogo. Ile yote ilikuwa mipango. Wamefanya hivyo vyote. Sasa hivi hata issue ya Mange wanachukua watu wanawatengeneza. Dudu Baya hivi, Dudu Baya hivi, mara kazana mwanamke katelekeza. Yote ile ni kutaka kuichafua ichafu. Ndio lilikuja jina la oili chafu. Hili la Konki. Konki ni mtu aliyevuka mabonde na milima. Konki ni mtu ambaye ana maadui wengi, lakini mwisho wa siku ni mshindi. Sio maneno vizuri. Mziki wangu miaka 12, lakini leo I'm the winner. Kwa hiyo mimi ni Konki. Watu kama kina Nelson Mandela kafungwa jela 27 years, miaka 27, lakini mwisho wa siku ni hero wa dunia. Kina Nyerere ndio makonki.
Sawa sawa. Blaza, ulikuwa kimya kidogo hasa tukija kwenye tasnia ya muziki hasa kidogo, ingawa hapa nyuma ulitoa hit zako nyingi sana ambazo zilitamba katika redio na hata mitaani na hata kwa mashabiki wako mbalimbali walioelewa sana muziki wako. Lakini pia umekuja kuvuma hasa hasa hiki kipindi baada ya kuja na idea ya Konki kupitia list ambazo ulikuwa unazitaja katika swala zima la ushoga. Labda hii ulijifikiria vipi kuja na hiyo idea hii hapo ya kutaja list? Ni kitu ambacho kilitoka moyoni au ulizamilia vipi kuja na hiyo list ya kutaja?
Konki ni jina ambalo nilikuwa nalo tayari. Hata ukisikiza nyimbo zangu za nyuma utasikia Konki Master. Lakini hakuna kitu kilikuwa kinanikera kama kinachonikera na kunichukiza kama ushoga na usagaji. Nilikuwa sipendezwi kwa hicho kitu. Na nilikuwa najua kwenye media kuna watangazaji wengi sana na madj wanafanya upuuzi. Na pia hata kuna wasanii najua wanafanya ujinga. Kwa hiyo Mungu akaniagiza kwamba sasa nakupa nguvu ya kutamka hilo. Huwezi mtu wa kawaida bila nguvu ya Mungu katamka hicho kitu. Sababu hao watu wana hela na pia wanafanya ushoga na watu wenye hela. Nimejitoa mwanga kwa kazi ya Mungu na siogopi na niko tayari kwa lote, na ndio maana unaniona hata hapo unanioji, sina hata bodyguard. Sio naona vizuri? Everywhere I go niko alone. Lakini siko alone kwa sababu malaika walinzi na wa vita wametanda. Damu ya Yesu imetanda utosi mpaka unyayo. That why I'm safe.
Labda kwa nini uliamua kuja na idea ya kutaja list ya sasa katika vyombo vya habari na si kwingine zaidi?
Kuna watu mikoani wanapenda kusikiza watangazaji na madj, lakini hawajui ujinga wao. Hawa watangazaji wana ndugu kwenye koo zao mikoani. Ndio maana hizi familia zote zimesambaratika sasa hivi. Kuna watu wametengwa na familia zao, sababu kuna wazazi, mabibi, mashangazi, wadogo wako mikoani wanajiproud, kaka ni mtangazaji, kaka ni DJ, kumbe kakake hapa Dar es Salaam anashikishwa ukuta. Lakini leo imeshajulikana wametengwa na familia zao, na hapo analalamika nimeharibu brandi, eti brandi zao za majina. Dogo, brandi namba 1 duniani ni Malinda iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Ukithubutu kuyapoteza tu Malinda kama Sodoma na Gomora, Mungu anakuchoma moto. Na ndio maana mtu aliyepoteza Malinda haioni pepo, amelaaniwa duniani na mbinguni.
Labda kitu kimoja, unajua ulipokuwa unataja zile list ulitaja ukiwa na uhakika sana na mtu ambaye ni mtu ambaye yani kana kwamba ni mtu ambaye unakijua kabisa kiuhakika. Labda hivi una uhakika yani kwamba ulikuwa na uhakika gani na kidhibitisho kipi kwamba wale uliotaja kwamba wanahusika katika swala zima la ushoga?
Niwaambie tu Watanzania wote vijana, usisubutu kufanya ushoga hata kama ukafanye katikati ya bahari au uende misituni Vietnam kule, ukajua dunia itajua. Unapofanya hicho kitendo dunia inatetemeka na Mungu anakumulika na taa yake. Haina siri, hata ukafanywe Ulaya, ukafanywe mapolini, haina siri kwa kijana wa kiume. Inafika hatua huwezi kujificha, kwa sababu ni lazima uanze kubadilika. Kividole, kutembea, uongeaji, ulimi unabadilika. Shanaelewa vizuri? Hiyo haina kificho, ni laana. Na ndio maana hawa najua
Okay. Baadhi ya watu wadau wengine sasa na baadhi hata mashabiki zako walihisi kwamba labda Dudu Baya ametumwa labda kuja kuchafua media. Labda wewe unaizungumziaje?
sijatumwa na mtu yoyote, aliyenituma ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Shanaelewa vizuri? Sijatumwa na mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Okay, sawa sawa. Labda sasa unadhibitisha vipi kwa Watanzania kwamba list ulizozitaja kwamba zina uhakika na zina ukweli ndani yake?
Wewe walisema kwamba eti labda umewataja watu wa Clouds FM eti hawapigagi nyimbo zake. DJ Zero sio kwa Clouds. DJ Dio sio kwa Clouds. Mbona sijawasema ni mashoga? Zero hapigi muziki wangu. Dio hapigi muziki wangu. Too Short hapigi muziki wangu. Mbona sijawataja ni mashoga? Shana vizuri. Huyu nimemtaja Alois Mapembe wa ITV. Anapiga muziki wangu wa ITV pale, ananipa interview daily. Nimemtaja. Samu Misago Friday Night Live unionaje? Si wanapiga nyimbo zao? Kwa nini nimemtaja? Kwa hiyo mimi siangalii.
Labda hiyo imekuweka katika situation gani hasa katika swala zima la mahusiano, labda unavyoishi na wao baada ya kuamua kuwataja live sasa. Mpaka sasa hivi situation iko vipi labda baina yako wewe na wao?
Wanalalamika nimeharibu brand zao. Brand, narudia tena, ni malinda. Kama wewe umepoteza malindo uliogewa na Mungu, hata umiliki Range Rover, magorofa, wewe ni takataka kwa sababu huwezi kuiona pepo. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo swala la msingi ni wewe kuokoka na kumrudia Mwenyezi Mungu.
Lakini pia brand yako imezidi kukua zaidi mara baada ya kuingiana hapa beef kati na Mange yule wa nani, Mange Kimambi. Labda hiyo ilikuwaje tena mkaamua kuingilia kati wewe na Mange Kimambi, na mpaka sasa bado naona mnatupiana maneno katika mitandao ya kijamii ya Instagram, vitu kama vile pale?
Sijawahi kukutana na Mange, sijawahi kuwa na tatizo naye. Nilikuwa namwamini ni msema ukweli, lakini Mungu huwa na wakati wake wa kukudhalilisha na kukupa adhabu. Mfano mzuri, wakati Wayahudi wanamtesa Yesu, wanamchania nguo, wanampiga jiokoe, sijui nini. So walikuwa wanatamba. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapiga kofi moja tu, lakini Mungu aliwaacha ifike muda. Ikafika muda Yesu alipokata roho, giza nene likatanda, pazia la hekalu likapasuka, wingu nene, mtetemeko, ndo wakaanza kusadiki huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ana muda wake. Unaweza ukamnyanyasa mtu miaka hata 12 kama mziki wangu uliofungiwa, lakini kuna time Mungu sasa anakuja kunyanyasa. Na ndio maana kuna watu mazurumati, wauaji, fa nini. Ile dhambi ikikomaa inazaa magonjwa, baada ya magonjwa unalala, mwisho wa siku kifo. Nikwambie kitu kimoja, Mange alikuwa anamtukana Rais Magufuli, yuko kimya. Makonda yuko kimya, mawaziri wako kimya. Ule ukimya wao ndio ulifanya watu wamwamini kama ni msema ukweli, lakini Mungu ndo akamtuma konki konki